Leo tarehe 8 Januari, Kanisa Katoliki linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Abo mfiadini mwaka 786. Mtakatifu Abo alizaliwa Baghdad, Iraki. Alikuwa kijana wa Kiarabu na Muislamu ambaye wakati wa ujana wake aliingia kazi ya kumtengenezea marashi mtoto wa mfalme wa Georgia katika nchi ya Urusi. Alipokuwa Tbilisi, aliutambua wazi ukweli wa dini ya Kikristo, lakini aliogopa kujitangaza mwenyewe kwa sababu Georgia ilikuwa ikitawaliwa na Waislamu. Wakati mwajiri wake alipokwenda kuishi kama mkimbizi kwenye sehemu za kaskazini za ziwa Kaspiani, Abo alifuatana naye na huko akabatizwa. Mwaka 782 walirudi Tbilisi na baada ya miaka kadhaa Abo alifikishwa mbele ya hakimu wa Kiislamu. Naye akakubali kuwa ni kweli ameasi. Baada ya kukaa kifungoni muda mfupi, walimkata kichwa. Sikukuu ya Mtakatifu Abo inatukuzwa na Wakristo katika nchi ya Urusi. Nini tunachojifunza kupitia maisha ya Mtakatifu Abo mfiadini? Kupitia historia ya Mtakatifu Abo tunafundishwa kwamba katika maisha tusiogope kusimamia ukweli. Katika maisha tusiogope kusimamia kile ambacho tunakiamini. Wewe Mkristo Mkatoliki, usione aibu kuitangaza dini yako. Wewe Mkristo Mkatoliki, usiogope kufa kwa ajili ya dini yako. Wewe Mkristo Mkatoliki, unapomtazama Abo anamkiri Kristo. Maisha yetu daima yamkiri Kristo kwa mienendo yetu, maneno yetu na matendo yetu mema. Lakini vile vile tunaonywa kupitia historia hii kwamba tusiwe wakatili kwa wenzetu. Maisha ya hapa duniani kila mmoja amewekwa na akapewa uhuru. Wewe kama unaamini katika dini yako, amini katika dini yako bila kumnyanyasa mtu anayeamini katika dini nyingine. Tusiwe wakatili kwa maisha ya wenzetu kwa namna yoyote ile, iwe katika jamii zetu, iwe katika sehemu zetu za kazi. Tutoe haki sawa kwa watu wote na tuwaache watu wafanye maamuzi yao kwa uhuru, ili mradi tu maamuzi hayo yasipingane na matakwa ya Mwenyezi Mungu. Ndicho tunachofundishwa kwa siku ya leo. Tusiteteleke. Mungu yupo nasi na wala tusiogope chochote, kwa kuwa mtetezi wetu yu hai.